Na mbili dakika zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu sana katika sehemu ya pili ya jukwaa la KTN ambapo tunazungumzia masuala ya bidhaa ghushi na bidhaa zisizokidhi viwango. Lakini taifa la Kenya pia linajikakamua katika uundaji wa bidhaa, utengezaji wa bidhaa mbalimbali, kukiwa na kampuni za humu nchini, kampuni za Wakenya ambazo zinatengeza bidhaa ambazo zinafikia viwango. Lakini vita vinapoingia sokoni ni kwamba Mkenya anachagua ya 200 kwa sababu imetengezwa Uchina, wanadhani ndio bora. Wanakataa ile iliyotengezwa hapa kwetu katika eneo la viwandani, wanahisi kwamba hapana, Wakenya hakuna mafundi wa vipuri vya magari, hao tu wataniekea kitu kilipuke. Kumbe anachokinunua ndicho ananunua bomu linaloenda kulipua gari lake. Lakini si hapo tu, kuna mengi ambayo yapo. Unapoenda katika soko la Kamkunji siku hizi unaambiwa bidhaa ziko aina tatu, kuna namba 1, 2 na 3. Sijui inamaanisha nini. Je, hizi namba 1, 2 na 3 pia kuna maanisha kuna substandard ambao haifikii viwango, ambao haihitajiki kuwa katika soko la Kenya, Bwana Maina?
Kuna njia mbili pengine la kuangalia jambo hilo. Mwanzo, unaponunua bidhaa, kuna bidhaa ambazo zimetengenezwa na pengine havikuweza kukidhi viwango vyote vilivyohitajika. Mara nyingi kampuni zilizobobea ama viwanda vilivyobobea vitaharibu bidhaa zozote ambazo hazikukidhi viwango. Lakini tunapo pengine agiza vyombo bidhaa hizi kutoka nchi zingine, kuna kampuni ambazo haziharibu bidhaa kama hizo. Zitakwambia hizi tunaweza kuuzia kwa bei nafuu.
Ndio.
Ama endapo utanunua gala moja ya bidhaa halisi, tutakuongeza nyingine nusu bure. Ile walokuongeza ni bidhaa ambazo hazikidhi viwango ama ni bidhaa ghushi.
Ndio.
Sasa yule mchuuzi anapokuja nchini Kenya, yeye mwenyewe anajua kuwa bidhaa za gala hii ni halisi, ilhali hizi zingine nilizoongezwa hazikidhi viwango, lakini nilizipitisha kwa njia fulani.
Ndio.
Sasa ziko soko. Sasa unapozinunua anakuhadaa kwa vile bidhaa zile hazifai kuwa kwenye soko hata kidogo. Lakini pesa zozote unazompa anakuhadaa kwa vile havifai kuwa sokoni. Pili ni kuwa sisi wenyewe saa zingine tumejaribu, pengine ni kusema kwa kutokuwa na imani alivyosema Ashitsa na vyombo vyetu ama bidhaa zinazotengenezwa nchini Kenya. Tunakuwa nchini Japan, nchini China, nchini India, wao wenyewe wameshasema bidhaa za viwango fulani hatuzihitaji nchini huko nchini tena. Natumia televisheni, runinga kwa mfano. Mataifa yaliyostawi yalisema karibu miaka 10 iliyopita kuwa hawataendelea kuwa na runinga za analog. Wakawa wameenda digital.
Ndio.
TV ambazo ziko digital zikawa zimeanza kuuzwa kule Ulaya. Ilhali kuna TV zilitengenezewa soko za Ulaya za analog. TV hizo zikawa zimeletwa nchini Kenya, lakini sasa ni kubwa sana, unajua 65 inch, 50 inch. Sasa watu kama Henry Maina na Suleiman wanaosema sisi ni watu wa hadhi, tukawa tumenunua zile kubwa kubwa, lakini tunalazimishwa kununua set top boxes 5, 6. Ya? Sasa wewe unanunua bidhaa ambazo kule kwingine vimeshadhalilishwa, havihitajiki tena. Japani imeshasema everything is digital. Ilhali nchini Kenya soko letu bado linakubali vile.
Ndio.
Sasa ni muhimu sera zetu na sisi kama mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi tunajaribu, na kazi yangu mimi ni kujaribu kuhamasisha wananchi na pia serikali ni vipi tutatengeneza sera ambazo zinaweza kutusaidia sisi nchi ili tustawi. Pili, tutatumia utafiti vipi ili tujue ni njia gani wale walaghai wanaotengeneza hizo bidhaa ghushi wanatumia, ndiposa wanapozileta kwetu kwenye soko tuwe na urahisi wa kuzishika. Kwa mfano, kitambo ilikuwa ni lazima tufungue kila gala, tuangalie kila bidhaa moja moja. Sasa tumeimarisha, tuko na mfumo wa kidijitali tunaotumia, tunasema recordation. Sasa unapoagiza vyombo vyote kutoka ng'ambo, sisi tutakuwa tumefuatilia, tunajua ni wapi ulipopakia bidhaa hizo, Na zinapokuja kufika kwenye Mombasa Port, saa zingine utakuta wengine wanabiashara wamesema, kwa nini mmenibagua mimi? Mmechukua tu gala langu ndio mnasema libaki, mnataka kulikagua na si wengine. Kwa vile tukitumia mfumo huo tunafanya kitu wazungu wanaita risk profiling. Sasa tunatoa gala yako tukijua huyu ukiangalia alipakia vitu zake mahali 10 tofauti. Mtu anayenunua bidhaa halisi hata kuwa na hiyo hali ya kupakia gala moja mara 10 tofauti, atalipakia mahali pamoja.
Ndio.
Kwa nini huyu alikuwa anakimbia akichukua chukua vidude vidogo? Sasa kama shirika, mfumo huo umeanza kutusaidia na kusaidia wachuuzi ambao ni wadogo waliokuwa wakidanganywa. Pili, kila mwaka sasa kuanzia mwaka jana, mwaka huu, katika mwezi ujao tarehe 5 na tarehe 6 tutakuwa na kongamano ya kimataifa. Kongamano lile ni la kutusaidia kuwaita wenzetu waliotoka mataifa yaliyostawi na mataifa mengine kama sisi, ili tuwahamasishe na tuendelee kusaidiana, kwa vile katika eneo hili Afrika Mashariki ni Kenya pekee iliyo na mamlaka kama ya kupambana na bidhaa ghushi. Sasa mara nyingi utakuta bidhaa zile ambazo zilipita Kenya kama transit goods zikaenda nchi jirani, zinarudi huku kwa vile wao hawana mamlaka kama ya Kenya.
Ndio.
Tukihamasishana vile, tutaanza wote kuwa na uweledi, kuwa na elimu ya kutosha. Na wenye viwanda kama Ashit tunawaeleza pia wakija kwenye kongamano lile ni teknolojia gani wanaweza kutumia kwa sasa ili kutofautisha bidhaa zao. Endapo kutakuwa na uwezo wa kutofautisha zile air filters, spark plugs na nini, wewe utakapopewa tu, saa zingine kama imewekewa kidude cha silicon, unaiweka kwenye simu yako inakuambia genuine. Ukiweka kwenye kidude chako inakuambia not known. Itakuwa imekusaidia ili usikuje ukadanganyika.
Naam, nikuhusishe Sha. Nyinyi kama watengenezaji wa hizi bidhaa ambao ni viwanda vya humu Kenya, unadhani munahitaji nini ili muweze kufikia pale ambako munataka na bidhaa zenu ziweze kukubalika?
So I think kitu ya kwanza, hizi panya routes zote zifungwe.
Zinafungwa na nani? Na tunajua ni panya routes.
Okay? No, lazima multi-agency government, watu yote tufunge hizo panya routes.
Panya hana mmiliki. Naam. Ndio.
Okay? Kama iko siku ingine nilikuwa Eldoret, nilikuwa nimechukua flight kutoka Eldoret to Nairobi. Iko hii ndege ya Airbus imeingia na hii ni mzigo ambaye inakuja inapimwa na kilo.
Ndio.
Nilipata karibu lori 40 foot karibu 40 zinabeba hiyo mzigo kutoka Eldoret. Sasa mimi nasikia hii lori zote zinafanya nini? Ndio nikasikia cargo imeingia. Ndege moja ambaye African Salia, kila mtu anajua, napimwa na kilo, door to door service. Hiyo ndio shida, hiyo ndio panya route kubwa sana. Jengo ingine ni vile tunahusiana na ACA, anti counterfeit. Unafanya recordation, tumefanya trainings mingi pamoja, kama tuko na raid tunafanya pamoja. Hiyo inatusaidia sana. Na kama mimi naangalia karibu miaka 40 beleni, tulikuwa na counterfeit nyingi sana na hatukukuwa na mawezo yote kuidentify gani ni counterfeit, gani nzuri, gani hii.
Ndio.
Hakuna. Leo tumeendelea mbele sana kushinda nchi zote zetu inakaribia sisi. Kwanza nilikuwa Somalia kama wiki mbili beleni, huku ni tubofu, huku ni counterfeit peke yake tupu.
Tupo.
Unaenda na genuine huwezi uza,
Kwa nini bei mbaya?
bei buy. Na watu wanapenda hiyo sababu wajui. Wajui.
Ndio.
Filter ya Bajaj 3 wheeler genuine inauzwa zaidi kushinda, I mean fake inauzwa zaidi kushinda genuine.
Fake inauzwa zaidi.
Huwezi hata ona genuine huko. Na imebandikwa box ya genuine box, kila kitu, na unashangaa. Shida ingine tuko naye ni tunatengenezanga coolant. Coolant ni kitu muhimu sana kwa gari.
Ndio.
Watu wote Kenya Wanaweka maji kwa gari, na kuweka maji inaongeza rust, corrosion.
Ndio.
Hiyo inafanya gari inachemuka sababu cooling system yake imekuwa choked na hii rust na yote.
Ndio.
So watu ambayo wanatumia coolant yetu, alafu kibuyu wanatupa. So wanachukua kibuyu, wanaweka maji ya fereji, wanaweka rangi green ama nyekundu ambayo wanauza coolant.
Yeah.
So kio kitu wanauza ni maji ya fereji. Lakini hiyo bei wamepata na wanauza. So wanauza rahisi kushinda yetu. Na kupata hawa ni gumu sana. Ni kama unaona vile walifanya raid ya whisky ya Jameson. Iko watu wanarogota chupa zote ya Jameson.
Ndio, ndio.
Yeah?
Wenyewe wanasema Kariobangi ndio kwenye kiwanda kikubwa.
Bas, haya. Sasa government wanaweka excise stamp, lakini hii chupa zingine wamepoteza hizo pesa ya excise stamp sababu wanaenda kutengeneza funiko yao. Wanaweka whisky ingine. Alafu tunapata ugonjwa yote, watu wanapoteza macho, wanapoteza nini. Kitu kingine nataka niulize swali ni kama wiki tatu, wiki nne tumepata ajali nyingi sana ya accident ya magari.
Ndio.
Lakini hakuna mtu ambaye amesema hii accident ni vipi.
Unadhani ni nini? Yes.
So unaona suspension parts iko nyingi ziko fake kwa market, counterfeit nyingi sana.
Ndio.
Unaona brake parts unaweka box ya Toyota ama box ya genuine na Isuzu, lakini inatoka.
Kuna hii mpya Oraim kitu fulani hapo.
Sorry?
Kunayo brake pad fulani hapo sasa inauza sana.
Iko na unaweka box ya Toyota. Na hiyo brake pads ukipiga brake saa nyingine itakosekana. Haitakuwa kama ya genuine.
Lakini wanakuwa na ujanja ujanja sana. Wanakuambia hii inatoatoa vumbi ndio nzuri, kumbe wengine wanakuambia hiyo ndio mbaya.
No, sababu watu yetu unaona hawajafanyiwa training.
Ndio.
Alafu pia hawa wakienda kwa duka wanapatiwa commission zaidi. Wakinunua bei ya rahisi, sababu wanasema okay, mimi nitakuja na customer utanipatia hii, sababu ikiharibika watakuja kwangu haraka. Ndio mimi nipate hiyo pesa zaidi.
Ndio.
Lakini pia watu wanabadilika. Wakipata hiyo shida mara ya kwanza, mara ya pili, lakini iko watu wengine wajui.
Hawajui ndio.
Yeah.
Na
Watu karibu percentage 80 Kenya wajui coolant ni nini.
hawajui ndio.
Kwa asubuhi watafika, iko chini, ongeza maji ya fereji.
Maji.
Wanaharibu gari. Unaona?
Funzo zuri hilo. Maina, nimepata simu yangu, nimepata coolant mbovu, nimetuma, nimepata kwamba umeniambia sio genuine. Napiga wapi ripoti hii? Namwambia nani? Nenda polisi ama kuna nambari maalum ya kupiga na angalau nianze kuripoti vitu hivi ili tuweze kuvipunguza? Maanake umezungumzia ushikamano kutoka kwa mwananchi wa chini kwanza.
Sasa la muhimu ni kuwa sisi kama mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi nilisema tuna wajibu wa kuelimisha wananchi, na endapo umehadaiwa ama umenunua bidhaa na ukaona si bidhaa halisi, basi unaweza tutumia malalamishi yako. Malalamishi yako unaweza tumia njia yoyote. Njia ya kwanza unaweza tutumia ujumbe mfupi kwa simu, na sijui kama nitapeana hizo namba, ama email ni info@sca.go.ke. Na unapopeana malalamishi hayo ama kutupigia simu, sisi kuna afisa mmoja atakayepokea hiyo simu ana wajibu wa kuandika hayo yote ili tujue ni wapi ulinunua na ni wapi ulioko na ni vipi unaweza saidiwa. Kwa mfano, kufika sasa, tangu tulipoanzishwa tumepokea malalamishi kama 9,800 hivi. Ni 3,700 tu ambazo ni za wananchi wa kawaida, 3,800, ilhali malalamishi mengine mengi yametoka kwa wenye viwanda wanaosema bidhaa zetu zimefanyiwa pasivyo, zinauzwa sokoni pasi na sisi kupeana hiyo ruhusa. Pili, unaweza pia ukaripoti kwenye kituo chochote cha polisi. Kwa vile polisi bado wana jukumu la kufuatilia makosa yoyote ya jinai, na ni hatia kuuza bidhaa bandia.
Sasa wote tukumbuke hivyo. Ni hatia
Bidhaa bandia, ndio.
kuuza bidhaa bandia. Tatu, katika ile aliyoita multi agency tumeanza kukubaliana kuwa kuna wakati hautakuta ACA mahali uko Lungalunga, kule tuko kama ACA, lakini ukiwa Soam kule Trans Nzoia, unajua watu wengi hawajui kuna mpaka pale.
Trans Nzoia, ndio. Unaitwa Swam,
Sasa unapokuwa pale na usituone sisi, unaweza toa malalamishi hayo kwa KRA, kwa KEBS, na wao watayaleta kwetu sisi. Na sisi kwa vile tuko Lungalunga na tuko na Manga, na wao kama hawapo pale, sisi tutapokea malalamishi endapo ni ya juu ya bidhaa ambazo hazikukidhi viwango ama kuna mtu alikuwa anakwepa kulipa ushuru. Sasa la muhimu ni kuwa tuache kujijutia tu. Tunapopatwa na hili tuanze kusema, tumia mitandao ya kijamii, toa malalamishi yako. Sisi tuna mitandao, tutapata malalamishi hayo na mmoja wetu atakusaidia. Kwa sasa tangu pia tuanzishwe tumekuwa na kesi 444 na kesi hizo zote, kesi 292 tumezitatua kikamilifu na waliohusika wamepatikana na makosa na bidhaa zao kutawaliwa. Sasa tumechukua ile kuchukua bidhaa ghushi kutoka kwenye soko vya thamani ya bilioni 4.3 na tumeshaharibu bidhaa vya bilioni 1.3, vingine bado kwa vile kesi bado zinaendelea na nini. Sasa tunajaribu kusafisha soko. Tusaidiane na wananchi wenye nia njema, wafanyabiashara wenye nia njema pia tusaidiane, ilhali tukikumbuka kuuza bidhaa bandia ni kosa la jinai.
Ndio.
Endapo hutafata mkondo wa kuelimishwa na kubadilika, basi mkono wa sheria utakupata.
Dakika yako moja ya mwisho, kauli yako ya mwisho, nawaambia nini wa Kenya kuhusiana na bidhaa bandia?
So nafikiri ambayo naweza kueleza ni hiyo vitu ambayo inatengenezwa Kenya ni nzuri sana. Watu wanasema vitu za imported ni nzuri lakini bora, lakini hapana. Sababu tumeunganisha na KEBS, tumekuja na standard mzuri, tumeunganisha na counterfeit, tumekuja na bidhaa mzuri sana leo. Kuanzia nafikiri miaka 20 na hapo quality zetu ni nzuri sana. Kitu ya pili ni kama wako na shida yote, tuko na website yetu ya APMA, wanaweza tuandikia sisi, Automotive Parts Manufacturers Association. Pia tunaweza chukua ripoti yoyote na tunaangalia iko na shida gani, na pia sababu tuko na macho kwa ground, pia tunaweza jua ni shida gani tuko naye pia, na tunaweza uhusiano na ACA tupige raid ama tuangalie ni kitu gani chochote tunaweza tufanya ndio tunaweza endelea mbele.
Ndio.
Asante.
Asante sana. Ni Ashit Shah ambaye ni mwenyekiti wa Associated Parts na Manufacturers APMA hapa nchini Kenya, yeye akiwa mwenyekiti wao kuangalia swala hilo la vipuri, kuhakikisha kwamba vipuri vinavyotengezwa humu nchini vinafikia viwango. Pia nimekuwa naye Henry Maina ambaye ni mtaalam wa masuala ya sera na utafiti katika mamlaka ya udhibiti wa bidhaa ghushi humu nchini Kenya. Niwashukuru sana kwa kuja studioni, lakini mimi ni kuage mtazamaji kwa hili ni kwamba nafuu ni gharama, kwa sababu ukitaka nafuu sana ujue unajiweka kwenye gharama. Kama umemsikiza Shah atakwambia baadhi ya ajali ambazo zimekuwa zikishuhudiwa humu nchini ni kwa sababu ya magari ama wamiliki wa magari na madereva kutafuta vipuri vya bei nafuu ambavyo baadaye huwa gharama ambayo husababisha mauti, kupoteza maisha na kupoteza pia kwa magari zao na mali ambazo wameziwekeza. Manake baada ya kupatikana wameweka vile vipuri ambavyo si halali, wengine wanakosa kulipwa zile bima ambazo walikuwa wameziweka kwenye magari yao. Kwa hivyo nafuu ni gharama, kuwa makini. Kwa heri, naitwa Yeri, uwe na usiku mwanana.